Naitwa Hidaya Maulidi Runje. Nilikuwa mwanachama wa chama pinzani, yani CHADEMA.
Ndio.
Chama cha damu kile cha kumwaga mwaga damu nini.
Ndio.
Nikaona nguvu zangu hazitoshi mimi za kupigana, na leo nimeamua kurudi CCM, chama tawala.
Ni mwendelezo wa ziara ya tukutane kwa balozi, ziara ambayo inaendelea kukiimarisha Chama cha Mapinduzi, na leo ziara imefanyika katika kata Msamala, mtaa wa Oysterbay shina namba 1, na katika ziara hiyo Chama cha Mapinduzi kimeondoka na ngome ya upinzani ambayo ipo katika kata hiyo.
Ndugu zangu, naomba mnipokee ndani ya Chama cha Mapinduzi. Yapo mengi tuliyafanya tukiwa kule, inawezekana niliwakwaza wengi, lakini sikuwakwaza kwa ajili ya kuwakwaza. Nilikuwa naamini nilikuwa nawakwaza kwa ajili ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu niliyafanya kwa ajili ya maendeleo ya mtaa kwa ujumla wake na kata, ndio maana tukaonekana kama tunakwazana, lakini akipatikana maendeleo ndio ilani ya Chama cha Mapinduzi inasimama. CCM oye! Ndugu zangu, naomba sana mnipokee. Kama nilikosea popote, nilikosea kibinadamu, mimi ni binadamu, naomba mnisamee sana, ila nimezaliwa upya. Naomba kuanzia hapa sasa mnishike mkono tuweze kuendelea na
Vile vile nilipotea, ni mwana mpotevu miaka 5, lakini nishakuwa muda mwingi sasa. Kama ambavyo bwana mdogo Nasibu amerudi huko, wote tulikuwapo huko. Lakini namna ambavyo tuna uchungu na kata ya Msamala, namna ambavyo tuna uchungu na maendeleo katika manispaa yetu ya Songea, tukasema hebu sote sasa kwa pamoja turudi tulete maendeleo ndani ya kata yetu ya Msamala. Kwa hiyo niseme karibuni sana, karibuni sana, na tunaomba ushirikiano.
Kwa hiyo kuanzia saa hizi, kwanza nilikataa kuja hapa kwenye hiki kikao bila kitambaa. Nilimwambia balozi hapa kaniazimia hata kwa dada Aziza, lakini sasa nimeona sio mbaya. Umepata kidada. Asante, nashukuru. Tena nataka nivae sasa hivi. Mpaka dela utapata. Basi. Na mimi katika maisha yangu nilikuwa mwimbaji sana wa kwaya toka darasa la kwanza hadi la saba. Lakini sasa nilipokuwa naona zile nyimbo za CCM kuninogea kule, na hata hivyo, lakini mtanisamee kwa sababu Kiswahili cha kingi kidogo huko. Kuanzia leo hii hapa kwenye mikutano yote ya CCM, kama kutakuwa tu na kawimbo wimbo tu kambao kananinogea, na mimi nitaleta ka kwangu kavu zamani. Mpenda mama yetu, mama yetu Samia, tumpenda mama yetu, mama yetu Samia. Wapo wanaomchukia kwa kinafiki, sisi hapa tunasema Samia ni wetu. Wale wao wanaomchukia wajidanganya, sisi hapa tunasema Samia mama yetu.
Kazi kubwa inayofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Hassan Suluhu katika kupeleka miradi mikubwa katika jamii ndiyo sababu kubwa inayowafanya wapinzani waingie kwenye Chama cha Mapinduzi, kama anavyoeleza Comrade James Mgego, katibu wa Chama cha Mapinduzi Manispaa ya Songea.
Kwa nini watu wanarudi ndani ya chama hiki? Ni chama kinachokwenda na usawa. Na mimi niwapongeze wale ambao wamechukua hiari yao wenyewe kurudi ndani ya CCM. Na wengi wanarudi baada ya kuona mifumo mizuri ya chama chetu. Na wengi wamerudi baada ya kuona mfumo mzuri na utendaji kazi wa viongozi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Wamerudi kuona kwamba utendaji mzuri wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa chama chetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Ukiangalia mamiradi makubwa yanashuka, ukiangalia kazi kubwa anayofanya Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wetu, watu wanaona bora tutoke huko tuje tuungane na wenzetu tuijenge nchi yetu.
Ziara ya tukutane kwa balozi inapokea changamoto ambazo zipo katika jamii na kuzitatua, na hii ni changamoto ya shule ya msingi Msamala na Kambarage ambao zipo katika mtaa wa Oysterbay.
Sisi hapa tunamiliki shule mbili hapa Msamala, hapa Oysterbay. Tuna Kambarage na Msamala. Msamala ambaye nimesoma mimi mpaka sasa naitwa Mzee Babu. Shule zile, ndugu katibu, zimechakaa. Lakini miradi ya serikali inapokuja kuhusu shule, shule zetu hizi mbili zinatengwa sana.
Hivi zimechoka, nimesoma mimi mwaka 79 78. Hazijafanyiwa ukarabati hata mara moja.
Ya kwanza zimekuja fedha milioni 800 na maeneo mengine yameshajengewa madarasa, wanajengewa madarasa, unaendelea mradi unaitwa boost awamu ya kwanza umeshuka. Boost awamu ya pili utashuka na huku, na mama hapa anathibitisha, mwenyekiti wetu wa mtaa, kwamba mstahiki meya amesema awamu itakayofuata na sisi tumo. Ni kuvuta subira. Hizo fedha tumeshaziona na zimeshaanza. Kama mtu anataka kuamini, nenda Luwiko, nenda Ruvuma, nenda Matogoro. Ruvuma pale wamejenga shule mpya kabisa, imeanza upya mpaka kupunguza msongamano wa watoto.
Wamebomoa na madarasa 16.
Madarasa 16 mradi huo. Tumpigie sana makofi mengi Dr. Samia Suluhu Hassan.
Hii ni Toka Zamani TV na Newton Ndenda. Endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV. Newton Ndenda na hii ni Toka Zamani TV.